Kila kufeli ni kufeli.
Eh. Ehe.
Kuna failure nyingine zinakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine beta zaidi.
Eh. Sehemu nyingine. Okay.
Alafu ipo neema kwenye kuanza upya. Bila kusahau wewe mpenzi na mjanja unayetaka kujenga kisasa.
Mm. Anataka kujenga kisasa. Eh bwana.
Usisahau kabisa tunapatikana pale Dodoma, Kemgongo Hardware.
Hardware.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV?
Kama mlivyosikia. Ehe, tuambie bwana. Eh? Tuambie. Vipi bwana?
Safi.
Mbona una furaha leo? Eh?
Umenikatisha.
Ah, sawa, twende kazi.
Sawa. Karibu sana kipindi chetu kizuri kabisa cha kutoka magazetini, na leo hapa Olivia Moses, siko peke yangu, niko na bwana Damiano Haule, bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye bwana director Majan. Na Jumatatu fulani hivi tulivu ya Disemba 8 ya mwaka 2025.
Yes. We bwana we, Jumatatu hiyo. Ndio.
Mikononi mwetu hapa tuna magazeti yafuatayo.
Mhm.
Tuna Mwananchi, tuna Habari Leo, bila kusahau tuna Majira. Kunani hapo?
Gazeti la Nipashe, Jamvi la Habari na gazeti la Mwanaspoti.
Ndio. Karibu Damian.
Shukran sana.
Habari ya kwenu iko vipi?
Ah, safi, habari ya weekend.
Safi, safi kidogo lakini.
Eh, tunamshukuru Mungu. Sawa.
Sawa. Nikianza na gazeti la Mwananchi tunaambiwa Mufti Dr. Malasusa walia na udini chuki.
Mm. Mhm.
Mufti Dr. Malasusa walia na udini na chuki, udini na chuki.
Mhm. E bwana we. Udini na chuki.
Ndiyo, tunaambiwa hapa wakemea matamko yenye kuchochea chuki za kidini zenye kuwagawa Watanzania badala ya kuwaunganisha.
Sawa. Mm. Ndio. Mm.
Malasusa asema ni si wakati wa kulaumiana kwa yaliyotokea Oktoba 29.
Mm. Ndio.
BAKWATA TEC waanza vikao vya kuliponya taifa.
Mhm. Mm. Hilo jambo la msingi.
Unaipata hapo kabisa, unaipata hapo kwenye kurasa namba 4.
Mm. Sawa.
Sherehe zinazopewa kipaumbele kuliko ndoa.
Mm.
Ni sherehe gani hizo zinazopewa kipaumbele kuliko ndoa?
Eh.
Utaipata hapo kwenye kurasa namba 2.
Ehe.
Lakini pia tunaambiwa Cynthia Yalimba, msomi aliyevunja rekodi ya muongo mmoja UDSM.
Mhm. Mhm.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Ukitaka kumjua vizuri Cynthia amefanya nini hapo, utaipata kwenye gazeti la Mwananchi.
Mm.
Msigwa, Tanzania inajitosheleza bila msaada. Maneno ya Msigwa hayo.
Ehe, msemaji wa serikali huyo. Sawa.
Tanzania inajitosheleza bila msaada.
Bila misaada.
Kwa kumalizia kabisa, tunaambiwa maagizo mapya kukabiliana na kero ya foleni kwenye kurasa namba 6 gazeti la Mwananchi.
Ehe.
Karibu sana.
Mimi bwana nashukuru hapa kwangu nimeshika gazeti la Nipashe.
Ndio.
Nipashe nipate habari.
Habari.
Anasema watoto 116 waweka makazi katika soko. Watoto 116 waweka makazi katika soko. Hasa hao watu wanawekaje makazi? Na ni wale ambao wanalala sokoni au ni vipi? Anadokeza hapa anasema ni wa umri wa miaka 7 mpaka 12 waishi kwa kuuza vifungashio. Umaskini, migogoro ya ndoa na pengo la malezi vyazua hofu ya mustakabali wao. Serikali ya mkoa yaingilia kati na operesheni kali. Bwana, tunaona tukifika sokoni watoto tunakuta watoto wengi sana ambao umri wao kuanzia miaka 7 mpaka miaka 12.
Okay. Wengi sana. Ndio.
Kwa hiyo serikali sasa imeliona hilo na Fanyia kazi.
Kazi.
Habari hiyo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema ongezeko la magonjwa ya zinaa nchini la shtua. Bwana we. Habari hii bwana hii nakuzingatia hii. Mimi siongezi kitu hapo.
Sawa sawa.
Undani wa habari hii basi ipo katika ukurasa wa 3. Lakini nasema hapa ajali za bodaboda, bajaji zazidi kuangamiza vijana. Ajali za bodaboda, bajaji zazidi kuangamiza vijana. Bwana, vijana wengi wanapotea kutokana na hizi ajali.
Kabisa.
Sasa tuwe makini vijana, tuwe makini tunapoendesha pikipiki, bajaji, tuwe makini ili mambo yaende vizuri.
Ndo. Kabisa.
Ukurasa namba 2 utaipata habari hii. Lakini anasema Mufti Zuberi aonya matamshi yenye kuchochea udini. Mufti huyo anasema mlima Hanang watikiswa tena.
Ndio.
Umetikiswa vipi hapo? Ukurasa wa 4 wa habari hii utaipata. Mimi nimemaliza kwenye gazeti la Nipashe Oli.
Asante sana. Nina gazeti la Majira hapa.
Ndio.
Majira tunaambiwa bosi Temesa achunguzwa hatarini kuburutwa kortini.
Ndio.
Waziri Ulega amsimamisha kazi. Barua kutoka kwa wananchi kuhusu mwenendo mbovu wa Temesa iliyopita kwa Rais Samia kabla ya kufikishwa wizarani, mbivu mbichi kuwekwa hadharani. Kwenye gazeti hili hapa la Majira kurasa namba 4.
Ndio.
TPTC ya wafunda wahitimu wake mafunzo ya afya ya akili.
Bwana we.
Habari hiyo unaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Kampeni haki wajibu wa abiria yazinduliwa Mwanza. Kurasa namba 9 pia unaipata hapo. Mashirika yasiyofanya vizuri kufutwa au kuunganishwa. Yanafutwa kabisa au yanaunganishwa kwa pamoja ili yafanywe vizuri kama kitu kimoja kabisa, kwenye kurasa namba 4.
Au kuunganishwa. Sawa sawa, hiyo itakuwa nzuri.
Kwa kumalizia kabisa tunaambiwa athari za vinywaji vya kuongeza nguvu kwa afya ya binadamu.
Bwana we.
Kuna athari katika vinywaji hivyo vinavyosaidia kuongeza nguvu kwa afya ya binadamu.
Energy hizo. Okay. Sawa.
Unaipata hapo kwenye kurasa namba 10. Karibu sana.
Nimekamata gazeti la Jamvi la Habari.
Ndio.
Jamvi la Habari anasema PM Mwigulu atoa dira mpya baada ya ukaguzi wa uharibifu. Waziri mkuu ametoa hiyo, anasema ni hatua muhimu za serikali katika kurejesha utulivu na kuimarisha amani nchini.
Ndio.
Lakini habari nyingine hapa inasema Aweso aingia mtaani. Waziri wa maji huyu Mheshimiwa Juma Aweso ameingia mtaani.
Ndio.
Bwana da, kumekuwa na changamoto ya maji. Lakini tumeona jana mheshimiwa waziri ameingia mtaani na kutatua changamoto.
Kabisa.
Ameingia kazini.
Kazi inaendelea.
Anafanya kazi vizuri sana.
Ndio.
Anasema aongoza operesheni kubwa kuhakikisha maji yanaongezeka, atoa maelekezo kwa DAWASA na mamlaka nyingine kuto kulala mpaka huduma itengemae. Lakini hapa anasema asisitiza maji yanapopatikana kwa sasa yagawanywe sawa, akiwataka wananchi wawe na utamaduni wa kutunza maji. Tutunze maji.
Ndio.
Tutunze maji. Alaki anamaliza hapa anasema awatoa hofu wananchi kuwa hali hii itaimarika mapema. Habari hii kwa undani utaipata ukurasa wa 7, lakini kuna habari picha hapa zikimuonyesha akiwa mtaani anafanya utatuzi wa maji. Lakini habari nyingine hapa kwa kumalizia inasema mita janja kubadilisha huduma za umeme nchini.
Sawa sawa.
Mita janja kubadilisha huduma za umeme nchini. Habari hii utaipata ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nimemaliza, kwako una nini Oli?
Asante. Na habari leo hapa tunaambia BAKWATA TEC CCT wajadili amani.
Naam. Naam. Ndio.
BAKWATA TEC CCT wajadili amani. Mufti ahadhirisha chuki za kidini, ahimiza diaspora Wasitumike.
Ndio.
Na diaspora hao ambao wana uraia mbili, wa huku wa kule, nje ya nchi, wasichochee uvunjifu wa amani.
Nje ya nchi, ndio. Kabisa.
Ehe, safari ya pato la dola trilioni 1. Serikali ya shauriwa kazi masaa 24, uwekezaji kilimo, nidhamu ya watumishi. Kwenye kurasa namba 2 hapo unaipata. Mabosi TEMESA wachunguzwa upigaji bilioni 2.5.
We bwana we, acha bwana.
Makinda agiza uhalisia takwimu za kilimo na mifugo. Kurasa namba 2 hapo. Tanzania yang'ara tuzo za utalii duniani kama kawaida yetu.
Kama kawaida yetu.
Kama kawa.
Afrika sisi ni wa kwanza na duniani sisi ni wa kwanza vile vile.
Kabisa, tuzo hii ni ya kwetu.
Ndio. Acha bwana.
Kwa kumalizia hapa kwenye gazeti la Habari Leo tunaambiwa serikali yataka wazawa uagizaji mafuta. Unapata kwenye kurasa namba 8 kwenye gazeti la Habari Leo. Kunani kwenye michezo leo?
Gazeti la michezo, Mwana Spoti huyu leo afoki, leo agombi ile. Leo anasema Simba kama mlivyosikia.
Maliza haraka haraka hapo.
Gazeti la michezo Mwana Spoti leo anasema Yanga hii ngoja tuone itakuwaje. Bwana, watu hawaelewi vipi bwana. Watu wanaelewa bwana.
Kwa hiyo Damian wewe ni timu gani?
Mimi bwana, mimi ni Coastal Union Mangos. Mimi ni mtu wa Tanga bwana. Anasema Yanga hii ngoja tuone itakuwaje.
Sawa.
Alafu habari picha hapa imeonyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia. Jana Yanga ilishinda goli 1 dakika za jioni sana. Yes. Pande mbili, kocha mpya Simba. Bwana, habari picha imeonyesha hapa kocha mpya wa Simba ambaye anatarajiwa, tetesi hizi za usajili kwamba anatakiwa na klabu hiyo. Ngoja tuone je ni kweli watamsajili ama la. Lakini nasema pande mbili, kocha mpya Simba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Matola aulizwa maswali mazito, mnyama akipasuka kwa Azam FC. Matola anaulizwa maswali mazito, hana cha kujibu.
Sawa sawa.
Kazi ya ukocha ngumu oli.
Ngumu eh?
We bwana, ngumu sana, ngumu mno. Lakini hapa undani wa habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hapa anasema Azam iachane na vya bure. Azam iachane na vya bure.
Na vya bure.
Bwana, watu waache vya bure, watu watoe hela waingie uwanjani wacheki mpira.
Ndio.
Lakini kwa habari ya kumalizia hapa anasema bingwa World Cup huyu hapa. Bingwa World Cup huyu hapa.
Old Cup. Sawa sawa.
Leo Jumanne Wolverhampton na Manchester United saa 5 usiku Molineux Stadium pale.
Sawa.
Yes, hii ni ligi ya EPL pale Uingereza. Mimi nimemaliza kwenye habari hizi za michezo kutoka gazeti hili la Mwana Sport. Oli, asante sana.
Hongera sana. Sawa. Hamna shida.
Yes.
Tulikuwa tuna Mwananchi siku ya leo, tulikuwa tuna Majira pamoja na Habari Leo. Kulikuwa kuna nini hapo kwako?
Nilikuwa na Jamvi la Habari, gazeti la Nipashe, bila kusahau bingwa wa michezo Mwana Sport.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Na neno leo.
Yes, tuambie. Tupe.
Mi nataka kukuambia wewe mtazamaji wetu wa Kemgongo TV pamoja na Bwana Damiano, pamoja na pale nyuma ya kamera Bwana Director Majani.
Yes. Ndio. Majani, tuambie. Tunakusikiliza Oli. Ndio.
Sio kila kufeli ni kufeli.
Sio kila eli.
Feli.
Okay? Una maana gani wewe bwana?
Umeelewa hapo? Sio kila kufeli ni kufeli. Kuna failure nyingine zinakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine beta zaidi.
Sehemu nyingine. Okay.
Alafu ipo neema kwenye kuanza upya. Mwaka unaenda kuisha, si ndio? Ila mambo yako hayaendi kuisha. Kwa kama yana kuna kuanza upya.
Yanakwenda kuanza tena.
Kwa kama ulishindwa leo, amka tena. Ipo neema na baraka kwenye kuanza upya.
Ndio.
Usiogope kuanza upya. Sio kila kuanguka ni kuanguka, kwingine ni kujifunza. Yangu yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo.
Bwana, mimi unadhania naongeza kitu hapa? Mimi nimeichukua hiyo.
Umeichukua. Ishi nayo.
Na hiyo naishi nayo. Hiyo naishi nayo hiyo.
Sawa.
No addition point.
Sawa, asante.
Ila pole bwana.
Pole, pole, pole ndugu yangu.
Ushaanza.
Ah, pole bwana.
Ushaanza. Hebu niache mimi. Na hunywi chai yangu leo.
Ah, acha basi.
Mimi ya Director Majani.
Sisi ndugu bwana. Mimi na wewe hatujawahi kugombana hata siku moja. Bwana.
Sawa sawa. Ulikuwa na sisi leo Disemba 8, Jumatatu fulani hivi tulivu kabisa ya 2025. Mimi hapa Olivia Moses nikiwa na ndugu yangu hapa Bwana Damiano Haule. Lakini nataka nikwambie pia tunaye Director Majani pale anayetufanya tunang'ara kwenye screen yako.
Ndio.
Bila kusahau wewe mpenzi na mjanja. Unayetaka kujenga kisasa.
Nataka kujenga kisasa. Bwana.
Usisahau kabisa tunapatikana pale Dodoma, Kemgongo Hardware, kwa ujenzi wa kisasa na vifaa vizuri kabisa bora na vya kisasa.
Hardware.
Tulikopo hapa. Tukutakie
Weekend, mimi wiki njema.
weekend.
Yeah.
Bado una weekend.
Ah, nimerudi sasa. Nimerudi. Wiki njema.
Uwe na wiki njema, yani iwe ni very productive week.
Yes. Kabisa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.